Yeah, football tumepokea matokeo kama club, yes, tunaenda kufanyia kazi.
Changamoto nadhani kwa upande wenu ilikuwa ni nini hasa mpaka kuruhusu magoli mengi kiasi hiki?
Yeah, cha kwanza unapocheza na timu ambayo iko matured, wachezaji wengi wanataka kukulazimisha uingie kwenye kile ambacho wanakitaka. Ukiangalia magoli yetu yote manne ni tumefungwa kutokana na upeo wa wachezaji wa Young Africans, sio? Na mechi yetu sisi ilishia mara baada ya mchezaji wetu Saleh kuweza kupewa red card. Na ukifuatilia ile red card ambavyo imetokea inakuonesha tu ni aina ya wachezaji wa Yanga namna ambavyo wamekomaa kiakili, wamemsababishia. Na kama pia mlikuwa mnafuatilia mechi, mchezaji aliyetoka ndiye mchezaji ambaye alikuwa threat kwenye eneo lao, ndio alikuwa driver mzuri, alikuwa ni master kwenye 1v1. So kutoka kwake yeye, plan za mwalimu, kila kitu kwa kimeharibika. So mechi kama hiyo tayari imeshakuwa pungufu kwa wachezaji ambao wana quality, wanajua kutumia nafasi, wako clean kwa kama walivyofanya leo. So tumepoteza mechi kulingana na mapungufu yetu na ubora wa wapinzani, maisha lazima yaendelee.
Semaji, mmekuwa hamna mwendelezo mzuri sana tangu ligi ianze. Ni kweli hamna mwendelezo ama mmekutana na timu imara zaidi ya Pamba Jiji?
Ziko mechi ambazo tunafungwa kutokana na madhaifu yetu, ziko mechi ambazo tunafungwa kutokana na ubora wa wapinzani. So kwa mfano kwenye mechi ya leo, yes, lazima utoe credit kwa Young Africans walivyocheza, lakini pia alikuwepo mapungufu yetu sisi kama club. Kwa hiyo ya kwetu tunayachukua tunaenda kuyafanyia kazi, lakini tukisema Young Africans hawakuwa bora kwenye mchezo wa leo, maana yake sisi tunajidanganya kwa sababu kila mtu ameona. Na kwa kiasi kikubwa ni makosa binafsi, sio makosa ya timu yaliyoweza kuamua mchezo wa leo.
Binafsi kunamaanisha nini semaji?
Kwa mfano penalti hiyo umejaribu kuiona ilivyotokea, ni makosa binafsi ya mchezaji. Red card ambayo imetokea ni makosa binafsi ya, hayakuwepo makosa ya timu, ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio yametugharimu kama timu.
Sasa Moses, idadi ya goli 4 ni kupoteza kwa kubwa sana. Unafikiri maandalizi hayakuwa sahihi kupata hicho ambacho mmekipata?
No, maandalizi yalikuwa yako sawa sawa, ndio maana nikasema tunatakiwa kwanza tutoe credit kwa Young Africans kwenye mchezo wa leo, wamecheza vizuri ukiachilia mbali mapungufu yetu. Kwa hiyo sisi kama club tumepokea, tumefanya kila kitu kuelekea kwenye mchezo wa leo, kila kitu, lakini kilichotokea of course ni mazingira ya mchezo. Tayari mmeshakuwa pungufu, mmeconcede penalty, so ni hali ya kawaida ya kimpira.
Mmekuwa sehemu ya furaha ya Yanga kufufuka. Mashabiki zao wanapenda sana ushindi zaidi ya goli moja, na nyie mmekuwa sehemu ya wao kufufuka. Hili nyinyi mlipokeaje?
Siwezi kuwasemea kwa sababu mimi sio msemaji wao wala sifanyi kazi kwenye klabu yao. Kwa hiyo kama wana furaha kulingana na hiki ambacho wamekipata, then sisi wala hatuna shida, lakini kwa walioangalia wanaona aina ya magoli ambayo yamepatikana. Tumeconcede wenyewe, tumesababisha red card, tumecheza tukiwa pungufu, tumesababisha penalty. So unaweza kuona hayo mazingira, mkianza kuwa mnafungwa magoli ya set pieces, maana yake kuna namna fulani hata mwalimu akienda kufanya analysis anaona watakuwa na furaha, lakini wakikaa wanaona kwamba kuna kikazi bado ya kufanya. So sisi kama club tumepokea mapungufu yetu, tumeyabeba, tutaenda kuyafanyia kazi.
Moses William, kama mngemaliza full mkoko, unadhani Young Africans angewafunga kwa idadi hiyo ya magoli?
Sasa hapa siwezi kuzungumza kama mtabiri, lakini mwisho wa siku kwa of course na kwa mechi ilivyokuwa, kwa aina ya mchezaji aliyetoka, nimekwambia ni mchezaji ambaye ukimfanyia takwimu ndo alikuwa anaenda kuifungua defense ya Young Africans.
Kwa maandalizi mliofanya.
Kwa hiyo kwa mchezaji wa aina hiyo kukosekana tayari unaona ni gap. Alafu tena bado mko pungufu against timu ambayo nimetoka kusema hapa kwamba wachezaji wake kidogo upeo wao ni mzuri, wanajua wafanye nini wakati gani. So kwetu pengine mechi isingekuwa hivi baada ya hiyo red card, lakini mwisho wa siku red card na yenyewe ni sehemu ya mchezo, so hatuna sababu ya kusema tuna excuse kwamba tume.